Jiandae Mheshimiwa Idi Kassim Idi, Nicodemus Henry Maganga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru kwa kupata nafasi ya kuchangia na hasa kupata nafasi ya kuzungumza baada ya Mheshimiwa Mchafu kuzungumza, ili tu niruhusu nimpe taarifa kidogo kwamba tutakapocheza Simba na Arsenal tutawafunga sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa wasilisho zuri, lakini nipongeze zaidi kamati kwa sababu wasilisho lao limesaidia hata uchangiaji wetu kwenda vizuri, wamefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti amesema mambo mengi mazuri sana katika hoja ya wizara hii. Mimi nizungumze machache sana, nikianzia hasa yanayohusiana na jimbo langu la Mwanga. Sehemu ya ninalotaka kuzungumza limeguswa juu ya mawasiliano katika maeneo ya mipakani. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Mwanga lina kata 20 na katika hizo kata 6 ziko kwenye maeneo ya mipakani. Na pengine kwa kumbukumbu nikizitaja tu, kuna kata ya Kileo, kuna kata ya Kivisini, kuna kata ya Jipe, kuna kata ya Kigonigoni, kuna kata ya Kwakoa na kata ya Toloha. Zaidi ya nusu ya maeneo haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiingia na simu yako ya mkono kuna mahali unafika unaambiwa karibu Safaricom. Sasa Safaricom na haya mabando yetu ya vijana wetu, akifika kule hapati mawasiliano. Ni kijana wa bodaboda alikuwa kule, mteja wake anamtafuta hampati, wanapoteza income. Mimi nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzetu wa TCRA wanapotoa leseni pia wana jukumu la kufuatilia mambo ya udhibiti ubora. Wasiachie haya makampuni yakawekeza kule halafu hawajali juu ya ubora wa huduma zao wanazozitoa kule, wanaendelea kutuumiza. Hili jambo nashukuru kwamba Mheshimiwa Ndugulile alishaanza kunong'ona na sisi wabunge ambao tunatoka kwenye maeneo ya mipakani, naamini kabisa kwamba atalitilia mkazo. Iko kata nyingine ya Mlimani, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo kuna mnara wa Halotel, lakini ule mnara unatumia sola. Sasa kule kwetu Mheshimiwa Mwenyekiti ni kama Uswizi, wakati mwingine hatuoni jua kutwa nzima. Kwa siku kama hakuna jua basi na mawasiliano hakuna. Mimi sidhani kama kampuni kubwa kama ile inasubiri umeme wa REA. Wavute nguzo ziende pale ili mawasiliano yaweze kupatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi tu, baada ya hapo nije tu kwenye hoja moja ya kitaifa ya TTCL ambayo imezungumzwa sana, na nasema hivyo kwa sababu ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 96 imezungumzia juu ya kuwekeza kwenye shirika hili la mawasiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika hili tunapozungumzia juu ya kulifufua kupata National Telecom, nafikiri ni sawasawa na tulipokuwa tukizungumza habari ya kupata National Carrier ATCL, kwamba ni jambo la muhimu sana. Na ukienda katika nchi nyingi, mashirika haya hizi National Telecoms ni mashirika makubwa sana. Ukianzia Egypt Telecom ni shirika kubwa tu, ukienda Botnet Botswana ni shirika kubwa, China Telecom ndio usiseme, na Ethio Telecom ya Ethiopia turnover yake kwa taarifa za 2020 ilikuwa ni dola bilioni 1.35, na walipoelekea tu kutaka kutoa asilimia 45 ya hisa, wawekezaji walifallen pale kwa sababu ni shirika ambalo lina tija kubwa sana. TTCL hali kadhalika, tukiwekeza kwa ile miundombinu ya msingi ambayo tayari ilikuwepo, tukiwekeza na kuiboresha, inaweza ikawa kampuni kubwa ikaleta ajira nyingi na ikaleta kodi nyingi, ukiacha mafanikio faida zingine nyingi ambazo zimezungumzwa hapa. Tulizungumza kidogo hapa, kuna watu walitaja juu ya uwekezaji kwenye sekta hii ya mawasiliano. Hawa watu walionunua Tigo na Zantel Axion, nilisoma kwenye gazeti la East African, lazima nikiri ni taarifa ya kwenye gazeti, wana mpango wa kuwekeza mbali na fedha walizonunulia, wanawekeza dola milioni 400 ndani ya miaka 5 kufufua haya mashirika. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba sisi tukizungumzia uwekezaji mdogo mdogo tutaendelea kucheza hapa ili shirika halitafufuka na tutaendelea kupata hasara. Kama nilivyosema, Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu mimi ulikuwa ni mfupi kwa sababu mengi yamezungumzwa. Naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Idi Kassim Idi, jiandae Nicodemus Henry Maganga.